Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulki Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa tuko katika Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi ambao wametamani kufika Ramadhan lakini hawakujaliwa kufika Ramadhan. Kwa hivyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi na wewe fursa ya kuingiliwa na mwezi wa kheri kama huu, mwezi wa baraka kama huu, mwezi ambao tuambiwa ndo sayyidu shuhur, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ilipokuwa siku ya kuingilia kesho Ramadhani yaanza, aliwahutubia masahaba zake akawaambia, qad adallakum shahrun adhimun, mumeingiliwa na mumekaribia kuingiliwa na mwezi mkubwa, mwezi wenye baraka. Akawahimiza na kuwaambia fadla ya mwezi kama huu, kuwaambia fihi lailatun khairun min alfi shahr. Akawaambia man adda fihi farida kana kaman adda 70 faridatan fima siwaha, yule ambaye atafanya faradhi ndani ya Ramadhani, iwe ni swala, iwe ni saumu, iwe ni wema kwa mzazi, iwe ni zaka kutoa, kile cha faradhi utakachokifanya ndani ya Ramadhan, thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia kama ulifanya mara 70 nje ya Ramadhani. Akasema man adda khaslatan min alkhairi fiha, yule atakayefanya jambo la khairi ambao si faradhi kwake, jambo la sunna, ametoa sadaqa, amesoma Qur'ani, ameswali qablia na baadia, ameswali tarawih, ameswali witri, ameswali duha, amefurahisha watu, haya yote ukifanya ndani ya Ramadhani, kana kaman adda faridatan fima siwaha, thawabu unapawa kama umeifanya wakati si Ramadhani, umeifanya ikiwa ni faradhi. Yani thawabu za kutoa sadaka Ramadhani ni thawabu za kutoa zaka nje ya Ramadhani. Thawabu za kuswali duha Ramadhani ni thawabu za kuswali faradhi nje ya Ramadhani. Na ukifanya fardhi ni mara 70. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwahimiza masahaba zake na kutuhimiza sisi kupatiliza mwezi wa kheri kama huu, akatuambia kwa namna ya nafahat zipoa na khairi na baraka zinazomiminika ndani ya Ramadhani kuanzia usiku wa kwanza mpaka mwisho, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala hujalia malaika kila usiku akaita ya baghi alkhair aqbil. Kila usiku kuna malaika aita, ewe mwenye kutaka khairi njoo ufanye khairi. Ya baghi shar aqsir, ewe mwenye kutaka kufanya ovu wacha kufanya ovu. Yani kuna campaigners wafanya kazi kila Ramadhani. Ikija msimu wa siasa kuna campaigners wanaofanyia huyu kampeni, wanaofanyia rais, governor, yoyote, kila mmoja ana campaigners wake. Mpigie huyu kura, usimpigie huyu kura, sio wataka mtu wao ashinde. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyoturuzuku khairi nyingi ndani ya Ramadhan, na akawa hataki tuzikose khairi kama zile, Mola akajalia makampeiners ambao ni malaika, kila siku waita ya baghi alkhair aqbil, ewe na kampena wa malaika hana urongo. Kampena wengine aweza kuwa mrongo, aweza kuwa mkweli, lakini malaika hahongwi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hadanganyi, malaika hana promise za urongo. La yasuna Allaha ma amarahum. Kwa hivyo Mola kwa kuwa atutakia mazuri mimi na wewe, akatuwekea watu wenye kukampaign katika kheri na watu wenye kukuonya usifanye shari. Kila usiku malaika aita ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka kheri njoo, songea karibu, fanya kheri. Ya baghi shar, ewe mwenye kutaka fanya shari ama kufanya ovu ama kufanya baya, wacha usifanye. Isitoshe Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia ikiingia Ramadhan, tufattahu abwabul jinan, milango ya pepo yafunguliwa, wa tughlaqu abwabun nar, milango ya moto ikafungwa. Hii ni ishara. Mimi nikiwa wewe wataka usaidizi nikakufungulia mlango, akwambia maana yake njoo. Nikikufungia mlango maana yake sitaki uje hapa. Nikwambia pita mlango ule uko wazi, usipite na mlango huu, maana yake sitaki upite huku, nataka upite kule ufaulu. Kwa hivyo Mola anapofungua milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani, maanake amesahilisha sababu za kwenda peponi na Ramadhani. Na unapoambiwa amefunga milango ya moto, maanake sababu za kwenda motoni zimekuwa chache sana. Kumekuwa yani sababu za akhira, sababu za janna zimekithirishwa, zimekuwa maximized, na sababu za kwenda motoni zimekuwa limited na zimepunguzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iliyobaki ni mimi na wewe katika Ramadhani kutafuta hii milango ya khairi ambayo tupeleka janna ni milango gani? Ikiwa alhamdulillah Allah amekujalia Ramadhani, fanya bidii Ramadhani itoke iende ikushuhudie khairi. Isitoke Ramadhani ikaenda ikakushtaki mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikasema fulani umemjalia amenipata mimi lakini hakunipatiliza. Hakuwa na tofauti yeye kabla Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Tujiulize mimi na wewe, sasa tuko siku ya 6 ama 7 na Ramadhani. Je, wiki hii ya kwanza ya Ramadhani ina tofauti gani kwako wewe na kabla kuingiliwa na Ramadhani? Katika moyo wako, usafi wa moyo wako. Je, zile chuki uliokuwa nazo nje ya Ramadhani umezi forward, umezicarry forward, umeingia nazo Ramadhani imeingia bado una chuki? Ramadhani imeingia bado una utesi na mtu umeteta naye? Ramadhani imeingia bado umekata kizazi? Jiulize, takuwa hukuipatia heshima Ramadhani. Allah ameitukuza Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza kufanya khairi na Ramadhani. Lakini ikiwa wewe Ramadhani imeingia lakini characters zako ni zile zile, tabia zako ni zile zile, chuki yako ni ile ile, utakuwa umeidharau Ramadhani na hutoingia katika Allah alosema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub wa inna min ta'dhimi sha'air Allah, katika kutukuza vitu alivyovitukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuipatia heshima ile alichoitukuza Mola, na kupatia heshima Ramadhani ni wewe kuchange ndani ya Ramadhani, ni wewe kubadilika ndani ya Ramadhani, kuanzia moyo wako kuja kwa viungo vako, kuja kwa mwili wako wote, uwe una mabadiliko ndani ya Ramadhani. Haitokuwa na faida ikiwa Ramadhani yako wewe umeigeuza kuwa kile ambacho kwamba ukila mchana mara tatu, wakila usiku mara mbili. Yani ile ilikuwa ukila breakfast, ukila lunch, ukila dinner. Sasa ni kama wale ambao kwamba waenda kazini hawatoki lunch wala late lunch wala magharibi. Tena ukila pengine ule zaidi kuliko unavyokula siku za kawaida. Itakuwa haina faida Ramadhani yako. Ramadhani imejaliwa mwili wako udhoofike ili shahwa ipungue. Ramadhani imejaliwa mwili wako uwe na uchache wa shibe ili uwe mwepesi kwa ibada. Lakini ikiwa utakuwa na njaa mchana lakini usiku utavimbiwa, huwezi kuswali tarawih, huwezi kuamka usiku. Kwa hivyo utakuwa hujapata makusudio Ramadhani. Kwa hivyo ikiwa tumeambiwa milango ya janna imefunguliwa, Tuzengee na tutafute milango ya kheri. Haya peponi milango gani? Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Katika aya Allah asema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi. Ukifanya khairi, khairi itakupeleka kwenye janna. Na khairi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataka tufanye ndani ya Ramadhan ziko aina nyingi. Khairi ya kwanza tumesema ni moyo wako kuwa msafi. Uwe na usafi wa moyo, usafishe moyo wako, usiwe na chuki, usiwe na bughdha, usiwe na hasad. Khairi ya pili katika Ramadhani, uwe na uhusiano mzuri na Qur'ani. Hakuna mlango kama mlango wa Qur'ani kumwingilia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema as-siyamu wal Qur'an, saumu na Qur'ani yashfa'ani li sahibihi yawm al-qiyama. Saumu na Qur'ani zinamshufaia rafiki yao, rafiki yake maana yake anaifunga na anayesoma Qur'ani. Saumu itasema Rabbi mana'tuhu min at-ta'ami wash-sharabi, nimemkataza kula na kunwa, mpe pepo. Qur'ani itasema ya Rabbi mana'tuhu min al-layl min an-nawmi, mimi nimemkataza kulala huyu, akawa yuanisoma mimi na mimi nakushufaia Rabbi, mjalie aingie peponi. Qur'ani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, Qur'ani ndio mwezi wake Ramadhan. Kwa hivyo tukithirishe, na kukithirisha kusoma Qur'ani ni kuwa umebisha mlango wa pepo katika Ramadhani. Katika mlango mikubwa milango ya peponi ambayo umejaliwa Ramadhani ni mlango wa kusoma Qur'an. Lakini tusome Qur'an pamoja na adab na ta'dhim na kuitukuza, kuanzia namna unavyoshika Qur'ani mpaka Allah akasema la yamassuhu illa mutahharun, hata kushika mpaka uwe na tahara ushike Qur'ani. Namna unavyoibeba Qur'ani iwe na adab, usibebe Qur'ani kama unavyobeba gazeti. Unashika gazeti utembea nao na Qur'ani umeshika utembea nao hivyo. Usiweke Qur'ani katika ardhi. Ndiyo ni karatasi, lakini zile karatasi zina maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karatasi ni nyingi, lakini zitofautiana kwa thamani. Leo ukishika karatasi ambayo kwamba haina maana hutaiweka mfukoni, lakini noti ambayo ina maana utaiweka vizuri, na kila ikiwa ile noti ina maana zaidi, kila utaiangalia bahasha uweke vizuri zaidi. Ukishika dola na ukishika shilingi 100 ya Kenya itawezeka sawa sawa. Shilingi 100 pengine waweza kunja kunja hivi, lakini dola iweza kunja. Unaweza shika dola ukakunja kunja hivi. Kwa nini? Si karatasi tu. Mbona msahafu useme ni karatasi tu uweke chini? Kwa kuwa msahafu kwa kuwa ni karatasi haina shida, weka msahafu chini. Lakini karatasi ya dola huwezi kuiweka chini wala ukaikunja kunja, kwa sababu ina mzungu pale kwenye ile ya Mungu umeshindwa kuitukuza. Haya ya mzungu waweza kuitukuza. Kwa hivyo sisi tutukuza Qur'an na mushaf. Kabla kuisoma uwe na adab na Qur'an. Nasoma kitabu cha Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, At-Tibyan fi Adabi Hamalat al-Qur'an. Namna gani amuhimiza mwenye kusoma Qur'ani awe na adabu wakati anaposoma, namna anavokaa, namna anavovaa. Ulama walikuwa na adabu na hadithi kama na Qur'ani. Imam Malik rahimahullah ta'ala alikuwa hasomi hadithi za Mtume mpaka aoge, si kutawadha, mpaka aoge kwanza. Akiona darasa ya hadithi mpaka aoge ndo akae asomeshe hadithi za Mtume Muhammad sallam. Akiulizwa swali kwenye hadithi kama hana udhu ama hana hajaoga, subiri aingie aoge, atawadhi ndo arudi ajibu. Yote kuheshimu maneno ya Mtume Muhammad. Ikiwa haya maneno ya Mtume, je, maneno ya Mungu afaa tukuzwe vipi? Na ili ujue kuwa adabu na Qur'ani ni muhimu, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ule mwenye adabu ya kuisikiza Qur'ani atapata rahma. Allah asema fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani ikisomwa ipulikeni, isikizeni. Fastami'u. Unajua kuna tofauti ya istamaa na tofauti ya sami'a. Kuna kusikia na kuna kusikiza. Hata majini walivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja walisikiza, hawakusikia.
Allah asema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, wakasema waqalu hadha qur'anan ajaba idh sarafna ilayka nafarun min aljinni yastami'una alqur'ana. Kwa hivyo kuna tofauti ya al-istima' na tofauti ya as-sama'. Samaa ni wewe uko nje pale umekaa wauza wafanya kazi zako wasikia kitu cha somo chazungumzwa. Lakini istima' ni wewe umekuja pale Qur'ani inaposomwa ukaja ukakusudia ukafungua masikio si peke yake na macho yako na bongo lako ikagather concentration katika kusikiza ile Qur'ani. Mwenye kusikia aweza kuwa macho yaangalia mbali, aweza kuwa asikia sauti lakini hajui kinachosemwa ni nini. Lakini mwenye kusikiza huwa amepulika kila kitu chake amekiweka pale mbele apate kusikia kufahamu Qur'ani. Na ukifanya hivyo Allah asema la'allakum turhamun, utapata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwenye kusikiza. Je, mwenye kusoma apata nini? Kwa hiyo yataka adab na ta'dhim. Na ndio maana ulama wakatuwekea katika Qur'ani Ramadhani, kando na kuwa wasoma peke yako, pia usome hizbu Qur'ani. Hii kuwa wa idha quri'a al-Qur'an fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu, huwezi kusikiza mpaka kuwe na msomaji. Ndio hizbu hiyo. Hakuna msikilizaji mpaka kuwe na msomaji. Na mimi nikisoma huwa akinisikiza, na yeye akisoma na mimi nimsikize. Sisi ibada Qur'ani kusoma na kuna ibada ya kusikiza, na hii haipatikani mpaka kwenye hizbu. Kwa hiyo ikiwa wewe waipinga hizbu hutopata kusikiza Qur'ani, labda usikize redio na kaseti, lakini kusoma hizbu ya Qur'ani hutopata. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hadithi maarufu, hawatokusanyika watu ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allahi, wanasoma kitabu cha Mola, wayatadarasunahu, na wanakichukua mafunzo na mazingatio nda kusomesha na Qur'ani, isipokuwa illa hafathumul malaika, malaika wanawazunguka, wanazalat alaihimus sakina, utulivu unawashukia, waghashiyatuhumur rahma, wanafinikwa na rahma, wadhakarahum, na mwisho zaidi kuliko ya malaika kushuka utulivu, hakuna kubwa kama wadhakarahumullahu fi man inda, kama kutajwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Leo wewe ukitajwa na tajiri fulani una fakhri, hakuna kama wewe. Fakhri gani ambapo kwamba utapata zaidi ya kuwa Allah akutaja wewe? Na Mola asema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi na mimi niwataje, nikumbukeni na mimi niwakumbuke. Mola subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kwa hivyo tukusudie mlango wa Qur'ani katika Ramadhani kwa kusoma Qur'ani, pia kwa kusoma huku si muhimu sana umesoma khitma 20 vizuri, lakini umefahamu nini katika zile 20? Umechukua maamrisho gani ya Qur'ani katika zile khitma uliosoma? Umewacha makatazo gani ya Qur'ani katika khitma uliosoma? Mola asema warattalnahu tartila. Qur'ani ataka ukisoma usome na tadabbur. Allah asema afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha. Hawazingatii Qur'ani, waisoma kama ambavyo wanasoma gazeti. Kwa hivyo Qur'ani yataka usome kwa wingi, na pia yataka usome ukizingatia. Hapa naambiwa mimi nisiseme urongo, usiseme urongo. Allah asema ittaqullaha ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kuwa na wakweli uwe na wakweli. Allah asema usikate kizazi, usikate kizazi. Lakini ikiwa wewe wasoma Qur'ani lakini maamrisho hufuati, utakuwa kama aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rubba talin lilqur'ani walqur'anu yal'anuhu. Labda kuna mtu asoma Qur'ani, huenda kwa kuna mtu asoma Qur'ani na pale anaposoma Qur'ani yuwajilani mwenyewe. Akasema vipi? Mtu asema Allah subhanahu wa ta'ala yasoma Qur'ani asema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Akasema ulaika alladhina la'anahumullah. Qur'ani yasema wewe wasoma, mkikata kizazi Mungu atawalani, na wewe mwenyewe umekata kizazi. Kwa hivyo wewe mwenyewe wajisoma Qur'ani huku wajiapiza wajilani. Kwa hivyo Mtume asema rubba talin lilquran walquran yal'anuhu. Mlango mwingine wa khairi katika Ramadhani ni kuswali qiyamul layl kuanzia tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama, vile man sama, Kuna man qama. Na katika hadithi asema man qama ma'al imami hatta yafrugha, anayesimama na imamu Ramadhani katika tarawih mpaka imamu amalize, asema kutiba lahu ajru qiyam. Kwa hivyo ikiwa wataka fadhila kamili za tarawih ni wewe uswali na imamu mpaka imamu amalize, ndio uandikiwe full percentage kamili ya thawabu. Ukiondoka kabla utapata kiwango chako ulichoondokea. Ukitaka thawabu kamili swali mpaka imamu akimaliza na wewe umemaliza na yeye. Hiyo ndio hadithi sahihi imekuja kuwa ukiswali nyuma ya imamu kwenye qiyamu ya Ramadhan mpaka imamu akamaliza utapawa ajri kamili ya qiyamu. Katika jumla ya mambo ambayo kwamba watakiwa uyakusudie katika milango ya kheri ndani ya Ramadhani ni mlango wa kutoa. Na hapa ndipo wanadamu hapawapendi. Sisi hatupendi kutoa. Ndio maana Mungu asema watuhibbuna almala hubban jamma, mwapenda mali sana. Na kwa sababu tupenda mali sana, mambo ya mali Mungu hakumwachia yoyote kueleza, ameeleza mwenyewe kwenye Qur'ani. Angalia swala hakuna kwenye Qur'ani kwa kuwa muna raka 4 ya dhuhuri, raka 4 ya alasiri, hakuna. Shaona? Hakuna. Lakini njoo kwenye mali, kwenye urathi, huyu akifa kama ameacha mke, mke kama ameacha mtoto, kama hana watoto, kama ana ndugu, kama ana dada, kama ana hivi. Yani aya ndefu ndefu ni aya za mali. Kuhusu deni hakuna aya ndefu kama ya deni. Aya nzima, peji nzima, aya moja kuhusu nini? Kuhusu mali. Zingine zilokuja aya ndefu ndefu nyingi ni kuhusu kugawanya urathi. Aya za sala, waqimu salata wa atu zaka, waqimu sala waqimani inna salata kanat ala kitaban. Maelezo mengine mtaelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuhusu mali mkielezwa na Mtume mweza kusema huyu ameyatunga yeye. Kwa yake mali hamutaki kutoa. Mungu asema wa innahu lihubbil khairi la shadid. Katika kupenda mali, khairi ni mali, Ile khairi maana yake ni mali. Katika kupenda mali waipenda kwa ukali sana, wapenda sana mali. Ukija kwenye zaka pia Mola Subhanahu wa Ta'ala amegawanya, amesema innamas sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'am, akawaeleza. Maana kama singeelezwa kila mmoja angempa anayemtaka. Hivi imeelezwa kila mmoja atoa anavyotaka yeye. Hivi Allah ashaeleza ni watu sampuli gani, lakini kila mmoja atoa anavyotaka yeye kutoa. Kwa hivyo kutoa na Ramadhani ndio mwezi wa kutoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asifiwe katika hadithi zake, kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa mkarimu zaidi ndani ya Ramadhani. Na kutoa, sisi tukiambiwa kutoa sana sana tufikiria watu fulani matajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tasaddaq walau bishaqqi tamra, hata kama ni nusu ya tende, yani tende ile wewe una moja igawanye mara mbili, kipande kimoja upeane, kipande kimoja ule wewe. Kwa hiyo tukisema kuwa Ramadhani mlango wa khairi, mlango wa kutoa, usianze kufikiria matajiri na nani na nani. Kwanza anza na wewe. Ile tende moja usihuna wewe, maskini sana una tende moja, yuko huyo maskini kabisa, yeye ana tende moja peke yake. Mtume amwambia ittaqun nar, jilinde na moto, walau bishaqi tamra, hata kama kwa kipande kidogo cha tende. Leo sisi hapa sote kuna mtu anaweza kushindwa kutoa kipande cha tende? Yuko. Lakini kwa nini matajiri sawa hawatoi, na mimi na wewe wasubiri tajiri atoe chako? Wewe ungetoa chako, tajiri atangie kwa watu na haja na chake. Tajiri hataki, na wewe wafanya nini? Huna kabisa. Mtume asema kile unachompa mke wako nyumbani pia ni sadaka. Ukichukua chakula wakati wa futuru magharibi, ukachukua kama ni bajia, ni kaimati, ukamwekea katika kano la mke wako ama yeye, sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo milango ya sadaka yako mingi na milango ya kutoa yako mingi, japokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia nafasi ya kundufu ya mali, hawa wana hatari zaidi mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye Allah amempatia kanz, mali, na akawa hatoi yale mali, siku ya kiyama Mola humletea nyoka Thuban, kichwa cheupe ana macho meusi. Thuban kama huyu akamzunguka shingo yake, Sayutawaquna bihi, Allah asema katika Qurani, huyu nyoka amzunguka shingo, amwambia ana kanzuka ana maluka, mimi ndio yale mali uliyozuia ni mimi, ile zaka uliokataa kutoa ndio mimi sasa. Huyu ampeleke motoni. Hadithi nyingine asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kwamba watazuia kutoa zaka, hawatoi mali kupatia wenye kustahiki, asema yale mali yatageuzwa kama sahani za moto, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa alaiha fiha jibahum wa junubuhum, utachomwa bapa la uso na mbavu zao watachomwa na sahani za moto, na kila zile sahani zikipoa moto za leto nyingine moto zaidi. Kwa hivyo kuna hatari kubwa. Hakikisha watoa kidogo ulicho nacho wewe, ukitoa mwenzako chaweza kumsaidia. Na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, asema Allah asema anfiq unfiq alaika, toa na mimi nitakupatia badali ulichokitoa. Lakini sisi ni wachache wa kuamini ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia ofa kubwa kubwa kwenye kutoa. Ametuambia mathalu alladhi yunfiqu fi sabili, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah kamathali habbatin, asema yule mwenye kutoa kwa ajili ya Allah, kamathali habba, habba ni tembe ya mahindi, sawa, habba ambatat sab'a sanabila, ile tembe ukiimeza kwenye ardhi ikatoa visiki saba. Kisiki yale sasa sito hivyo kisiki, sawa, ha ndio vikatoa saba, ambat sab'a sanabila fi kulli sumbula, katika kila kisiki mi'atu habba, kuna tembe 100. Sasa 7 times 100 ngapi? 700 times. Untoa moja tu wewe, umetoa moja ukapawa faida ya ngapi? Ya 700. Iko wapi benki kama ni World Bank kama nani ambapo kwamba inaweza kutoa kwa percentage hiyo? Allah atoa offer, toa 1% nikupe 700%. Na bado wallahu yudha'ifu liman yasha. Hiyo 700 ni ile yani hisabu ndogo siweza kuielewa. Baada hapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimfungulia mja wake, lahum ajrun ghairu mamnun, bila unlimited. Kwa hivyo usidanganywe, usitoe pesa zako katika haramu. Mahali pa kutoa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile ulichokitoa, wal akhiratu khairun wa abqa, ulichokitoa ndio kitabakia, ulichokitoa ndio kimebaki, na ulichokibakisha ndio kimekwenda. Kwa hivyo tuwe ni wepesi wa kutoa. Ramadhani imewekwa ili watu Waislamu wawe na muwasa kunjua ambaye kwamba hajiwezi, jirani ambaye kwamba hana namna. Lakini wewe ikiwa wafunga, wasoma Qur'ani, waswali tarawih ndio maliza, bado Ramadhani yako. Lazima uangalie ambaye hajiwezi umsaidie kwa uwezo wako wewe. Kadri ya Mola alokujalia, toa, saidia maskini. Masahaba wakishindana kwenye kutoa katika vita vya Ghazwat Tabuk, Saidna Uthman bin Affan ambaye ajulikana hakuna mwenye kutoa kama yeye, Saidna Abubakar Siddiq hakuna mwenye kutoa kama yeye. Saidna Umar akasema mara hii mimi nitamshinda Saidna Abubakar. Akaja akaenda nyumbani kwake akagawanya mali yake nusu kwa nusu, nusu nzima akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika aona mimi leo nishamshinda Saidna Abubakar. Saidna Abubakar akija, akaja na mali kwa quantity ni kidogo kuliko alileta Saidna Umar. Kama mfano Saidna Umar analeta milioni, huwa analeta 500,000. Sasa Mtume sallam akamuuliza Saidna Umar, umeacha nini nyumbani? Akamwambia nimeacha kama hii nyingine kule nyumbani. Mimi naleta milioni, kuna milioni nimeacha nyumbani. Saidna Abubakar, na wewe umeacha nini nyumbani? Akamwambia taraktu Allah wa rasulahu, nimemwacha Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wako namwachia Mungu na Mtume, mke wako namwachia Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna khair mustawda kama Allahu wa rasuluhu, hakuna mbora wa kuachiwa kama Mola subhanahu wa ta'ala. Allah asema wadhkur isma rabbika watabbata ilayhi tabtila, kisha asema fattakhidhhu wakila, mchukue Mola subhanahu wa ta'ala ndio wakili wako wewe.
Kuwa Mola ndo akiba yako wewe, Mola ndo mtetezi wako wewe. Mtume sallam akamwambia Sayyidina Umar, wewe umeacha nusu, huyu hajaacha kitu. Mtume sallam akasema katika riwaya nyingine, rubba dirham sabaqat alfa dirham, henda shilingi ikashinda shilingi alfu. Kwa nini? Kwa sababu ile pengine aliyotoa shilingi ndio anachokimiliki chote ni ile shilingi, ama ana shilingi mbili tu akatoa shilingi. Yule aliyotoa alfu pengine ana milioni kadhaa akatoa alfu, shilingi ya yule ina uzito kushinda alfu ya yule aliyotoa. Kwa hivyo kutoa ni tutoe sote, tusiangalie fulani atoe fulani hatoi. Wewe watoa nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie milango ya kheri. Kwa hivyo tukithirishe kutoa, tukithirishe kusoma Qur'ani, tukithirishe kusafisha nyoyo zetu, tukithirishe kuswali swala za sunna. Haya yote yatatusahilishia kupata yale milango ambayo kwamba yafunguliwa Ramadhani, na mwenye kuita kampeni akiita akisema ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi ashar aqsir. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie Ramadhani yetu, atujalie katika waliofika Ramadhani na Ramadhani ikawa ni faida kwetu sisi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie Ramadhani tushuhudie kwa matendo ya kheri. Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumefanya makosa katika siku zilizopita, Mola atusamehe madhambi yetu, na siku zilizobakia Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi tusifanye makosa. Ramadhani kumi la kwanza hili, kumi la pili, la tatu, iwe kila siku inayoingia Ramadhani kwetu sisi ni bora kuliko siku iliyotangulia kabla yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.